Meanwhile, police at the Industrial Area Police Station are investigating an incident where goons invaded a private property and caused damage. The unknown goons are said to have demolished the property of Mahabuku Musyoka, stealing the property and materials at the farm. Now, CCTV footage show the property being destroyed and people being assaulted by the goons. The area OCPD, Judith Nyongesa, has promised to bring the perpetrators to book.
Kabla niongee, mheshimiwa akaanza kuniambia ni lazima ndahama hapa. Nikamwambia hapa ni kwangu, ndahama namna gani? Ndio akanipiga kofi. Kunipiga kofi nikashindwa nimefanya nini. Tukaanza kufurutana na yeye. Kufurutana na yeye, bibi yake pia alikuwa hapo, wakaanza kunivamia. Wakati nilifika pale nikaelezea na nikaandikisha statement, na aliniumiza, alinipiga kwa hii kichwa, nilipigwa na mawe, na kuna kwa mgongo pia nilikuwa napigwa, sijui nilikuwa napigwa na nini, ndio nilikuwa nasikia maumivu mpaka sasa, na nilipewa madawa ndio inanisaidia. Alafu pia kuna mawe bibi yake alirusha ikanipita ikapiga mheshimiwa wake, bwana yake ikampiga kwa nini ambayo anasema mimi nilimpiga. Ndio nikatoka mimi. Wakati nimemaliza nikitoka hospitali nikipitia hapa nikapata vitu, ile stand yangu nilikuwa nimetengeneza imevunjwa na vijana amewaita wa kijiji na wakaenda nayo na wakauza scrap hizo vitu ambao nilikuwa nimetengeneza na karibu 160. Mimi nataka haki ifanyike, maanake maisha yangu iko kwa hatarini kwa huyu. Ameleta vijana magoons wameharibu mali yangu na wanasema.